Akitoa taarifa hiyo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara Ahmed Makarani linamshikilia mtu mmoja aliyojulikana kwa jina la Victor Onesmo mwenye umri wa miaka 30 kwa tuhuma za kujifanya daktari kupitia mtandao wa TikTok, huku kuwalaghai wanawake kingono na kuwapeleka nyumba za kulala wageni na baadaye kuwaibia simu pamoja na fedha. Hata hivyo, mtuhumiwa amekutwa na kielelezo cha simu janja 17.
Polisi Manyara limemkamata na kumshikilia mpaka muda huu. Jina lake hasa anaitwa Victor Onesmo, lakini kijana huyu maarufu sana anajiita Bantu kwa sababu utapeli wake unahusiana pia na mambo ya mitandao. Kwa hivyo kwenye mitandao huyu mtu ni maarufu sana kwa jina la Bantu, huwezi kumpata kwa jina la Onesmo. Kijana huyu tunamshikilia sasa hivi kwa makosa ya wizi na utapeli. Pamoja na yeye sasa hivi tunashikilia simu mbili ambavyo ni kama vielelezo, lakini pia tunashikilia simu nyingine 17 ambavyo pia ni vielelezo vinavyohusiana na mashtaka yake huyu ambao nimesema ni ya wizi. Huyu kijana yupo katika mtandao wa TikTok na pamoja na mitandao mingine ya kijamii, anajitambulisha kule yeye kama ni daktari kwa hapa Manyara, Arusha na maeneo haya ya kaskazini. Lakini zaidi anawanasa wasichana au wanawake. Anamshawishi mwanamke, akisha kumshawishi anajaribu kuomba kufanya naye mahusiano. Anapokubali yule msichana, wanapanga wanakwenda mpaka kwenye nyumba ya kuwekea wageni, yani guest au hoteli. Wakifika sasa kule hoteli, huyu mwanamke anakuwa amekuja, ana simu na pengine ana pesa zake mkononi, na anahisi anasema I'm going to meet a doctor, mtu labda anaheshima daktari na nini, na sura yake nzuri ukimtizama kwenye mitandao. Tulivyompekua tumemkuta na simu 17. Kwa hivyo tunaamini kwamba kama hii kesi ambayo tunayo subsequent kesi yetu hii ya sasa, tunaamini kwa njia hiyo ndio amepata hizo simu 17. Sasa labda nitoe wito. Kwanza watu wasishawishike kufanya mahusiano tu katika mitandao. Wasishawishike kirahisi rahisi kihivyo. Lakini pili, watu ambao wanamfahamu huyu mtu maarufu Bantu ambao wamefahamiana katika mitandao, ambao kwa namna moja au nyingine amewaibia hizi simu, waje kutambua simu zao hapa kituo cha polisi Babati. Na wasiogope, siri zita katika kutambua hizo simu na upelelezi wa mashtaka yao na mazingira yote ambayo ya siri yatazingatiwa.
Nikiripotia Dodoma TV kutoka hapa mkoani Manyara, mimi ni Kitana Hamisi, kimvuli cha jamii.